Safari yangu imekuwa ngumu sana, lakini nimemwona Bwana. Safari yangu imekuwa na matusi, lakini nimemwona Bwana. Katikati hiyo matusi, katikati hiyo kuchekelewa, katikati ya kuonekana kama kichwa yangu ni mbaya, katikati ya hapo viwete wanatembea, vipofu wanaona, watu wanaacha pombe. Sema amen. Chochote akina vita, akina Mungu. Before hujapiga mtu, angalia ni nini huyu mtu anafanya, kweli ako na Mungu? Yes. Yesu alisema mtawajua kwa matendo yao na matunda yao. Kile uko nacho kitasababisha utafutwe. Nasema kile uko nacho kitasababisha utafutwe. Don't listen vile wanasema. Mimi kama ninge listen vile wanasema, singeendelea. Nilipokuwa nikifungua TV, walikusanyika. Nikaambia mhubiri mmoja, nataka nifungue TV. Akaambia mwingine, mwingine akamwambia TV haifunguliwi na watoto. So siku ile nilifungua ndio nilijua mimi si mtoto. Mimi nakutia moyo, hakuna mtu hawezi fika mahali anataka. Mradi usivunjike moyo na usipoteze focus. Don't lose your focus. Hiyo matusi walikutusi, it is your testimony. Hiyo madharau walikuonyesha ni testimony yako. Imebaki kidogo uone Mungu ametembea kwako. Wacha majibu yako kwa adui yako iwe ni hapa. Wacha majibu yako kwa ule mtu anakudharau iwe ni wapi? Sio hapa, sio mdomo. Wacha watu wakuongee, ukipiga magoti muulize Bwana kunaendaje? Daudi alipiga magoti, alitoka kwa vita akapata kila kitu kimeenda. Akauliza Mungu, kuna kwendaje? Nikienda nitapata? Akasema utapata. Usiende kwa maadui kabla hujauliza. Usijibu mtu maswali kabla hujauliza kwa Mungu. Ukipata mtu anakusengenya, uliza kwanza kwa Mungu, muulize, ninaweza nikafanyaje? Huyu mtu amenitusi. Mungu akikwambia nyamaza, nyamaza, Mungu atadili na yeye. Mungu akikwambia ongea, ongea, Mungu atadili na yeye.